Ameshachomoka ndio kafika sasa, ndio tuendelee.
Na
Lakini sasa sio kwamba kila mtu afanye hivyo. Karibu ndugu wangu.
sisi hapa nimekuja na baba yangu ambayo tulidhulumiwa kiwanja chetu na mchungaji, ambaye mchungaji anang'ang'ania hilo eneo letu kwa muda wa miaka mingi sana. Na kila tukienda katika eneo katika nanili za ardhi wanatuzungusha kuendeleza kesi yetu. Na pia kamishna wa ardhi anaelewa hii kesi yote ilivyokuwa. Ndugu mheshimiwa,
Baba yuko wapi?
huyu hapa anakuja.
Baba njoo.
Abe?
Mimi naitwa Leska Sauro Sainebuno.
Sogea kidogo hapo.
Asante.
Ndio, hapo hapo tu aliposimama wenzako hapo. Mzee, ukirudi unarudi kweli, ukisogea unasogea kweli.
Sawa.
Fanya katikati basi.
Ndio, mimi na eneo langu ambalo ni mzee alituachia. Lile eneo kulikuwa kuna kituo cha watu wazima. Walikuwa wanasoma shule yao pale. Sasa akatokea mchungaji mmoja akasema mimi naomba tu niabudu kwenye hii shule tu siku ya Jumapili tu. Sasa alipopata ile nafasi akaona kama wale wana na kisomo hawana akili, akavunja ile shule akaweka kanisa. Eneo lililobakia akawa amejenga majumba yake ya biashara pamoja na mabucha na shule za watoto. Sasa kila tukimpeleka kwenye baraza la ardhi, anafika pale anaandika hela, anafika anamkonyeza mwenyekiti, anaambia hebu nendeni nje.
Yana anamkonyeza.
Anamkonyeza.
Naona kabisa.
Naona baraza la ardhi. Sasa tulivyoenda jana baraza la ardhi, kuna karatasi wametuandikia hapa.
Hiyo baraza la ardhi.
Ndio. Ndio
Anasemaje?
Inasema hivi: mlalamikaji na mlalamikiwa wameshindwa kuelewana.
Kwa hiyo kaamua kuimaliza kesi kwa namna hiyo.
Ndio.
Haya, mtoto wako amesema kamishina wa ardhi analijua hilo jambo.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Haya, kamishina yuko wapi?
Na pia kuna klipu ilikuwa DC yule aliwezaga kutusaidia ikaenda, lakini wakatuzungusha.
Clip ya nini?
Ya mkuu wa wilaya Kenani Kilongosi alipokuwa anapambana naye.
Basi kamishina yuko hapa. Wewe sio shaka. Kamishina, unaifahamu hii kesi?
Shaiwasikiliza na huyo mchungaji naye nilimuita pamoja na hii familia. Ni eneo kama alivyosema kwa kifupi kwamba lilikuwa ni eneo ambalo walikuwa wamejenga shule ya elimu ya watu wazima. Baadaye aliomba alitumie kwa ajili ya kama kuanzisha kanisa. Finally akaweza kulichukua eneo lote. Sasa nilivyowaita pia naye aliweza kuleta nyaraka ambazo hata ukaka nao anaonekana akasema kasaini mara kanunua hivi kanunua hivi. Kwa kuna mlolongo wa kila mtu anaonyesha hizo nyaraka zake. Nilichowashauri mara ya kwanza kwamba basi kwa kuwa ili jambo tunaweza tukatumia vyombo vyetu vya kisheria ili tuweze kubaini ukweli halisi. Sasa leo walivyokuja hapa kweli wamekuja na maamuzi ya baraza. Of course hizi baraza alitoa maamuzi, toa ushauri kwamba kwa sababu hawezi kuelewana, ndio nikasema tunaweza tukaanzisha shauri hapa kwenye baraza letu la wilaya, na nikawaambia kwa sababu wengi wetu wataalamu wa ardhi wanaijua, angalau tunaweza tukawa mashahidi ili aweze kupata haki yake katika mlolongo huu.
Ngoja, nyinyi mlivyoangalia, nyinyi ndio watu wa ardhi, mlivyoangalia hizo, huyu mzee ni mmiliki halali?
Kwa sababu ni eneo la squatter, hakuna nyaraka za umiliki. Kwa uwezo Historia nilijiridhisha kwa kiasi kuonyesha yule mzee anawatambua hawa.
Historia? Mzee yupi?
Yule mchungaji anawatambua. Kwa angalau kama anawatambua.
Yaani ukiacha mchungaji, watu wanaokaa kwenye lile eneo.
Walikuja familia ya huyu kaka na ule mchungaji.
Unajua sisi kwenye sheria tuna pia nafasi ya kuangalia mazingira. Mazingira ni pamoja na neighborhood, majirani, wazee wa pale, mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji.
Yes.
Hiyo homework mmepata nafasi ya kuifanya?
Nilivyoita walikuja na baadhi ya majirani, ndio maana tulijiridhisha.
Wao wanawatambua
Wanatambua hii familia yote walikuwepo pale na baba yao.
kwamba ni wamiliki wa pale.
Shida inayolipata shida, ule mchungaji naye anakuja na vielelezo ambavyo inaonekana one of baadhi ya familia zao kuna sehemu amesaini saini 500, 15,000, hata kaka na mpaka naye akasema mimi sijasaini. Sasa kubishana ile ni ngumu. Tukaona ni bora tutumie vyombo vya kisheria, lakini sijui ni namna ambavyo watu waweze kupata haki zao. Hata ule mchungaji alienda pale, kwa sababu ana hivyo vimikataba na anasema nimenunua kwa huyu, nimenunua kwa huyu. Sasa basi kwa pamoja mshikilizwe na baraza, baadaye tuende baraza la wilaya ili haki ya mtu iweze kupatikana kwa urahisi.
Wewe kwa maono yako, channel ipi inaweza ikatoa haki kwa haraka?
Tulijaribu kutumia administrative, ule mchungaji anajeuri, anasema mimi na mikataba yangu, kwa sasa huwezi kutumia ukamkunja. Hata mkuu wa wilaya alifanya, alimweka ndani, alimwachia yuko nyumbani, hakuendelea kufanya zinginezo. Kabla hatujaja huko nyuma, mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa kiongozi, alimshika, baadaye akamwachia.
Kwa hiyo yuko hapa hapa jiji.
I don't know si yuko hapa, lakini yuko hapa pa Arusha.
Maana yake kama ni wilaya hapa, maana yake yuko hapa.
Yuko hapa pa Arusha.
Sasa mzee wangu sina shaka. Mkuu wa wilaya aliyepita na mkuu wa wilaya aliyopo, kazi yao ni kutenda haki na ukabidhi kwa mkuu wa wilaya wa sasa hivi. Huyu ndio wa Arusha jiji. Mkitoka hapa mnaona nao lini? Mnaona naye leo leo. Kwa baada hapa mtakaa, atapitia yeye ana vyombo, anaweza akaita hata polisi wakafanya forensic, wakapitisha na hizo signature kama ni za kweli, alafu mambo yakaenda. Kikubwa tu tumtangulize Mungu na tuseme kila ambacho kweli ni haki yetu, si ndio? Kwa utamwona mkuu wa wilaya ataisimamia. Sawa? Haya, tunaendelea. Binti kapiga mahesabu kasema, mzee. Sasa na wewe ungetanguliza binti. Haya mwanasheria, twende tuokoe muda, muda wetu unakwenda. Ona afu Mungu alivyo mwema, amelishirikia wingu mpaka watu wake wapate haki zake.